Nzima kupambana si kawaida, maafa mengi kufuatana si kawaida.
Naitwa Joji, but na prefer kuitwa Bush.
Naitwa Emali Mwalimu.
Kwa majina naitwa Steven, wengi wanapenda kuniita labda Musti, my nicknames. Unaweza niita kama Baba Lin.
Hello, hello. Kwa majina ni Lin Saleh kutoka Lucky Summer.
Mi naitwa George Madanyi aka Jojo. Mi ni change maker.
After shule nilikuwa na expect by now nikuwe nimeanza kazi, vitu kaa hizo, but imekuwa hard ku apply.
COVID-19 kwanza imeniharibia maisha yangu kwa sababu hakuna job sahii. Hakuna vile hata pia mtu anaweza kuita job ukafanye kwa sababu pia huyo mtu mwenyewe hana job. So majob zilikatika, hakuna shughuli zinaendelea, watu wamebidi warudi kukaa kwa manyumba, stay at home, be safe. So kwa home hapo mape tumekaa hakuna pia chakula, so ni ngumu na hakuna chenye tunaweza fanya. COVID-19 imeshatupata na ndio hivyo imetulemea.
Huwezi kuwa free kufanya kitu kwa sababu ime affect a lot of things. Ime affect job, ime affect what to do. Labda nilikuwa nimezoea kufanyanga job zangu kwa during a day, but now ziko affected. So I wonder somehow kama kuna mwenye anafeel kama mimi ama ni mimi peke yangu.
Na miss kutravel manze, na miss kutoka Nairobi, niko Naivasha, niko Eldoret, niko wapi, because I like travel. Napenda kutravel sana, ile kumeet wasee new, kufanya job places new. Kama kuna job tulikuwa tunafanya ilikuwa inatu allow sisi ku travel from Nairobi to Eldoret, ilikuwa tuende places zingine kama Uasin Gishu County, places kama hizo. But then because of all those plans iliisha tu hivyo, unaona, like hiyo ndio ilikuwa source yetu ya kuget hiyo do, but sasa imeisha hivyo. I miss to kutra and then I miss usiku manze. Night life manze imeisha, like no longer, like mimi naonanga 7 najipata kwa nyumba kaa kuku, and then ukiwa umechelewa ni like 7:30 unakimbia home.
Vitu kwa normal, kuweza kutoka, kwenda kurun errands, kurudi kwa nyumba bila hizo ma restrictions, kukaa bila mask. Okay, nimezoea kutembea na sanitizer throughout, so hiyo si challenge sana, but story ya mask hiyo imekuwa kitu ngumu sana kuadapt, na pia kukaa kwa nyumba sana. Na miss kwenda kufanya vitu away from home. Sahi sana sana niko side tu za home.
Nimekuwa msanii, tumekuwa tukienda mashows, tuna maybe kuna mashows mahali, so like venye hii ugonjwa ilikuja tulisikia you're not supposed to be on crowded places, so unapata hatuendi mashows, na nimetamani sana mimi kama mwigizaji.
Nilikuwa napenda kutoka naenda kwa hustle, but for now siwezi toka.
Probably kuwatch Reso. Oh, Reso ni kitu nilikuwa napenda John Cena, so nowadays saa zingine nikiipita nikiona Reso na feel like, ah, wow, then I miss this thing, but sasa na feel nime miss ball fan team jamaa team kubwa, so for me na feel na miss ball sana, na ngojea ligi irudi i resume to bebe hiyo kikombe.
Kuhusu mask, ni muhimu sana kwa maisha yangu. Huwa nikiivaa pia huwa nasikia ni kama inanichosha sana kwa sababu kila saa iko kwa mapua, hata huwezi breathe poa. Saa zingine hata pia ukifanya job pia unataka ubreathe poa, lakini ni ngumu kwa sababu ya hiyo mask. So hiyo mask pia umuhimu wake ni kwamba huwezi jua mtu ako na hiyo ugonjwa wa COVID-19 ni nani, na anaweza kuwa hata ni mtu mwenye ako healthy, mwenye anatembea na ako poa, na upatane na yeye kwa bahati mbaya kama hujavaa mask, uambukizwe.
For now at least nimeadapt nayo, si kama mwanzo. Mwanzo ilikuwa too hard for me kuzoea sijui sanitizer all the time, kuvaa mask.
Before ilikuwa ngori, ilikuwa tricky sana mimi kuvaa mask, kutembea kama nimevaa mask ilikuwa tricky sana kwa sababu sikuwa ile labda ile time sikuwa na ile mazoea ya kuoga mkono and kutumia sanitizers, but kwa sababu ni kitu tunakuwa encourage kila wakati, unapata kwa television unaambiwa wash your hands, wear mask, Tumia sanitizer. So inabidi tu inabidi though unapata kwa mtaa, labda tuseme kama Korogocho mahali mimi natoka, unapata ni ngumu sana kwa mtu hata kuafford labda hiyo sanitizer. Ni ngumu sana labda mtu ku afford maybe mask ama something like that, but inabidi because of venye unasikia ripoti about corona, unasikia kila time ati inapanda juu ina nini, so inabidi tu unajikakamua na at least tunatafuta tunavaa hizo mamask ndio at least tujikinge na hii ugonjwa.
Nachukia mask, hizi mask manze hazibambi. Unapitana na watu unajua. Alafu saa zingine bana mdomo kidogo inanuka huko ndani ya mask. Unashindwa kubreathe, unacheki.
Kila kitu yenye nilikuwa nimeweka on hold yenye inaweza endelezwa nitaendeleza tu. Kama kufuatilia stuff za shule na mostly hiyo. Oh yeah, na kama nitapata chance ya kutry ku figure out stuff ya job. Oh, na pia kuna business opportunity nilikuwa nataka ku anzisha, but corona ikakuja, so pia hiyo nita plan ku implement. Na pia ku get together na family na friends, cause imekuwa a while sijaona watu wengine in 4 months, watu wengine wako outside Nairobi, so itakuwa vizuri kuwaona tena.
Nilikuwa na plans za post COVID, but sina plans za post COVID anymore because imekuwa ni kama something you have to live nayo. Like saizi tuna have ku work na vile vitu ziko because probably ni measures zenye zinakuwa taken saizi.
Mimi kama kijana nimeona that nime struggle a lot kwa sababu maybe unapata most of the time nilikuwa nategemea labda job ni ile nimeandikwa, but now venye hii ugonjwa ilikam, unapata hiyo job ukasimamishwa and stuff. So ili ni encourage mimi mwenyewe na ikanionyesha that I need to have something of mine, kitu yangu, unajua ile kale ka biashara kangu kadogo kale, na hata wakati mambo imekuwaje, at least naweza pata ka small thing from there, unaona.
COVID vile imetoa watu kwa church imenikumbusha that tunafaa tuna seek beyond the pulpit, na one of the things that nitado more is after corona ni ku seek kutafuta watu beyond kupreach beyond pulpit, kazi kama kawaida, kushona cause me ni fashionista, and kusoma more.
Kama kuna kitu yenye umekuwa ukitaka kulearn sana na haukuanga na time, unaweza try kulearn sahi. Na pia kitu ingine ni ku appreciate the fact that uko alive bado na haujakuwa affected, ama hujui, most people wanasema hawajui wasee wenye wamepata na hii stuff, so pia hiyo ni kitu ya kukuwa thankful about. Na pia watu wakuwe careful, hii kitu ni serious, so hata kama hujui watu wenye wamepata, you have to be careful, lazima ukuwe careful. Unaosha mikono, unatembea na mask, si ati ndio usishikwe, but kujichunga tu. Na pia kama kuna vile haukuwa unasaidia nyumbani, unaweza try kusaidia.
Wow, my youth, mimi naweza waambia challenges ziko na challenges ziko come in different ways. I tell you like work na vitu vile ziko saizi. Kama ni opportunities bado ziko.
Naweza sema kwamba mayouths hapo nje msipuuze hii masharti inatolewa na serikali, ili tuzingatie na tuchukue hatua. Each and every one of us tuna care about ourselves. Love yourself more, kwa sababu ukipatikana corona utakuwa affected, utaenda hospitali, utaspend.
Message kwa ma youth dem, naweza waambia that itabidi tu jo wameamka na to accept ni hii kitu ishatupata, ilishatupata tukajipata kwa hii situation. Sasa tujianza kujifikiria what are we going to do ndo tujitoe kwa hii situation. So sisi kama ma youths, manze tutoke kwa ile comfort zone ile tulikuwa tumekaanga tu mtaani hapo base, mmerelax, mnaongea tu vitu ambazo haziwasaidii kama ma youth. Itabidi sasa it's high time tuanze kutafuta Vitu zinasaidia sisi kama mayouths. Tuanze kutafuta miradi zetu, tuanze kutafuta job, tuanze kufanya mabiashara. And ndio any day, any time kitu kama tena kama hii inaweza tokea, though siombi ati kitu kama hii inaweza jirudia, but anytime kitu kama inaweza fanyika, tunaweza kwa at least tunaweza jisaidia. Hata next time usikose hata pesa ya mask, usikose hata pesa ya sanitizer, usikose hata pesa ya kubuy mask and stuff. Yeah. So mimi naweza ambia mayouth dem, manze jo, tuamkeni, to rise na tufanye what we are supposed to do.
COVID-19 ni virus tu na pia AIDS ni virus. So vile AIDS ilikuja tu wakisema dawa yake itapatikana, itapatikana, mpaka wengine wakasema watu wanaenda kunywa kwa mzee huko, mzee wa Loliondo. Watu wakaenda wengi sana kwa mzee wa Loliondo kukunywa ile kikombe, na bado hawakupona, na bado hiyo AIDS bado iko na sisi. So COVID-19 pia bado itakaa na sisi, na ni sisi wenyewe tuone njia ya kujizuia kujiambukiza ama kuambukizana.
Christ ndio the city of refuge, just as kitambo the book of Kisoma Joshua, the book of I think Deuteronomy ina speak like those cities of refuge that mtu angefanya kitu angekimbilia. So Christ ndio huyo mtu tunaweza kimbilia, and if kama hujui Christ, hapo ndio shelter. If kama tunaweza ji shelter under the umbrella of Christ, then anything ina happen, tuko rest assured that hapo hapo kwa Christ as our father, just like budako hawezi acha anything kuhappenie, Christ hawezi acha anything kuhappenie kwa mkono yake kama yajaamua. So na will yake ni perfect as Romans chapter 12 inasema.
Yo, Motif, turn me up on them headphones, bro. What up?
End of COVID-19. Umoja ni nguvu, sisi wote tunaweza, tukaa kimoja, tupigane na corona, tufight kadini maumau kwenye vita. Kwa nini mnasema tuwezani? Kwa nini? Kwa nini hamutaki kuamini? Yes, sanitize, quarantine kwa nyumba. Yes, vaa mask pia kama unatoka. Yes, for the time being tukae makwetu. Yes, 1 meter pia iwe ni sheria. Yes, that's the way tutashinda hii corona. Yes, bana. Yes bana. Yes bana. Yes bana. Mini banga. Yes bana. Yes bana.